Na tunaendelea tulipoishia. Epeo akiwa anazunguka huku na kule, ghafla anakutana Austin. Austin anamuuliza, Epeo, tunaweza tukaongea kidogo? Epeo anamuuliza, unataka tuongee kuhusu nini? Na unataka kujua nilikuwa naendeleaje toka ulivyoniacha na mpenzi wako tajiri Abi? Austin akamuuliza, unaongelea kuhusu nini? Unazungumzia kuhusu nini sasa? Sasa hapa kilichokuwa kinaendelea katika wawili hawa ni lawama tu. Kila mtu alikuwa anamlaumu mwenzie kwamba amemwacha na ameenda katika mapenzi yake ambayo yana faida kwake. Ipeo naye alikuwa ana mengi ya kumwambia Austin kwamba umeniacha ukaenda kuishi na mpenzi wako tajiri ukaniacha mimi kijijini. Lakini Austin pia naye anamwambia wewe mwenyewe uliondoka na hukurudi na wala mawasiliano mimi na wewe sikuwa nayo. Sasa ulitegemea mimi ningekaaje bila kuwa na mwanamke mwingine? Lakini pia mimi nilirudi kijijini kuja kukutafuta lakini sijakupata na hupatikani hata kwenye simu. Yaani sina mawasiliano yako yoyote. Ipo akamwambia, naomba unisikilize. Wakati umeenda kwenye short course nilipigiwa simu kutoka kijijini kwamba baba yangu anaumwa. Hivyo nilipoteza simu, nilishindwa kumpigia kila mtu na nilishindwa hata kukuambia maana sikuwa naweza kukupata. Basi nilimwambia Kalisa akufikishie ujumbe huo na nina hakika alikufikishia huo ujumbe. Da, hii siamini kabisa. Yaani hii imenishangaza. Austin akamwambia Ipeo, naomba nikuambie kitu ambacho kitakushangaza katika akili yako. Huyo Kalisa rafiki yako ambaye unamzungumzia alijaribu mimi kunitongoza mara kwa mara kila kadri ya uwezo wake, lakini alishindwa. Mimi nilimkatalia, nikamwambia mimi si unajua niko natembea na rafiki yako. Hakuishia hapo, pia akaniambia wewe unaenda kuolewa na mpenzi wako wa zamani, yani ambaye ulikuwa una date naye mwanzo. Sasa Ipeo kama akaanza kuelewa hivi kwa nini yeye na Austin walikuwa wanatenganishwa, kumbe mharibifu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Ipeo hakuamini alichokisikia, kwa akawa anamuuliza Austin, ina maana rafiki yangu wa karibu ndo alikuwa ananitenganisha mimi na wewe ili mradi yeye aje kwako? Austin akamwambia ndo maana yake, lakini hata hivyo pia na yeye hakufanikiwa. Ipeo akaona, Mungu wangu, ina maana nilikuwa nampoteza mpenzi wangu kwa ajili ya rafiki yangu wa karibu. Yaani rafiki yangu ndo alikuwa ananifanyia ushenzi huu. Da, maskini. Basi tayari mbaya ameshajulikana ni nani, hivyo ilibidi Ipeo pamoja na Austin wakae chini ili kuyamaliza. Kila mtu alimuomba msamaha mpenzi wake katika nafasi yake. Ipeo alimuomba msamaha Austin kwa kile kilichotokea, lakini pia Austin alimwambia Ipeo, nisamehe kwa kile kilichotokea. Naamini sisi kati yetu hakuna aliyekuwa anajua kinachoendelea, ila ni mtu alikuwa anajaribu kututenganisha. Lakini Ipeo alimuuliza Austin, vipi kuhusu mke wako na kwa nini uko hapa? Austin akamwambia, nimeshasahau hilo. Mimi na mpenzi wangu hatukufunga ndoa, bali tuliishi tu kama mke na mume. Wazazi wangu hawakukubali mimi kufunga ndoa na yule mwanamke. Kwa hiyo kukawa kuna kutokuelewana kati ya familia zetu mbili. Lakini hata hivyo mwanamke amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Amekuwa akinifanyia vitu vingi vya hovyo. Ilibidi mimi nije kwa rafiki yangu wa karibu Jennifer ili aweze kunisaidia kimawazo. Hivyo basi akabidi anipe hifadhi hapa kwa muda. Ndio mpaka umenikuta mimi niko hapa. Lakini Ipeo akashangaa, ina maana Jennifer ni rafiki yako sio mpenzi wako? Akamwambia Jennifer ni mpenzi wa Bobu, yani ni mke, wamefunga ndoa kabisa. Ipeo akawa anasikia kitu ambacho hajawahi kukisikia katika masikio yake na kinamshangaza. Akawa ananiambia, mbona Bobu ameniambia wewe na Jennifer mnadeti? Anasema amekuambiaje? Hilo haliwezekani. Mimi na Jennifer ni mtu na rafiki yake, tena ni marafiki wa karibu sana. Jennifer amekuwa kama ni mshauri wangu kwenye maisha yangu, ananisaidia vitu vingi sana, na ndio maana muda mrefu na kuwa naye huwa yeye ananishauri vitu vingi katika mahusiano, kwa sababu yeye yupo kwenye ndoa muda mrefu. Akawa anashangaa Ipeo, Mungu wangu, kwa ina maana mimi nipo hapa ndani nahangaika huku na kule, kumbe napishana na mke wa mtu, mimi namuita ni neighbor. Maskini. Akawa anawaza sasa nitafanya nini? Nimemkosea sana huyu dada, lakini wanaume ni wabaya sana. Ina maana Bubu alishindwa kuniambia kama yule ni mkewe, hata kama wamegombana, mimi nimekuja kwenye hii nyumba. O Mungu wangu. Alikuwa anajiuliza nitafanya nini. Alichokiamua Ipeo ni kwenda kumuomba msamaha na kumwambia ukweli wote kuhusu hili. Mguu wa Ipeo moja kwa moja ulikimbilia kwa Bobu, akamuuliza, ina maana Jennifer ni mke wako na hukuniambia? Kwa nini hujaniambia? Haujui kama watu huwa wanakufa kupitia hivi vitu? Mimi naingia kwenye nyumba ya mtu na najiachia nazungurura huku na kule, kumbe wewe ni mke wako. O Mungu wangu, Jennifer nisamehe. Yaani nimemkosea sana huyu dada.
Bobu alivyokuwa hana akili, lakini hapa anamwambia, yani hata wewe unayezungumza hapa si ulikuwa ni mpenzi wangu? Akamwambia hilo lilishapita, mimi na wewe mapenzi tulishamalizaga. Nimekuja hapa kwako kwa hifadhi tu kwa muda baada ya kutoka kwenye matatizo yangu. Sijaja hapa kama mpenzi wako, hivyo naomba ulielewe hilo. Yani unanitumia mimi kama fimbo kumuumiza mwanamke mwenzangu. Ikabidi Ipeo amtafute Jennifer kwa ajili ya kumuomba msamaha. Bobu akawa anamuuliza unaenda wapi? Mimi naenda kulifix hili, siwezi kukaa kimya. Hatimaye Ipeo anakutana na Jennifer. Kwa upole sana alimfuata, akamwambia Jennifer, samahani kama tunaweza tukaongea. Jennifer hakuwa na shida, akamwambia sawa, tunaweza tukaongea. Ikabidi Ipeo kwanza avute pumzi, maana ni mazito yaliyokuwa moyoni mwake. Kwanza kabisa Ipeo aliomba msamaha, akamwambia Jennifer, naomba unisamee kwa kile kilichotokea na kwa hichi kinachoendelea hapa ndani kati yangu mimi na Bobu. Lakini pia naomba nikuambie kitu ambacho kwako kitakushangaza. Mimi na Bobu hatupo katika mahusiano, nimekuja hapa kwa ajili ya mapumziko tu. Basi Jennifer ilibidi tu acheke na akamuuliza, hivi jina lako nani vile unaitwa? Akamwambia mimi naitwa Ipeo. Lakini Jennifer akamwambia, nilianza kukupa heshima yako toka siku ya kwanza ulivyoingia hapa, kwa sababu haukunionyesha dharau hata siku moja. Lakini nashangaa umekuja mbele yangu unaniomba msamaha na unakanusha kwamba hujalala na Bobu. Hilo kweli linawezekana vipi? Na wakati siku ya kwanza tu umekuja na Bobu ulilala naye na mkaenjoy ndani mkanywa mpaka waini. Ipeo akashangaa. Mimi nimefuatilia kila nyendo, yani nikopo nasikia kila kitu. Mmeenjoy sana siku ile. Naona kabisa yani mko mna furaha usiku kucha. Na nilikuja pale kwenye mlango nikakaa nikawa nasikiliza kile kinachoendelea. Lakini Ipeo akamwambia naomba unisikilize. Ile siku ya kwanza nimefika hapa hakuna chochote nilichokifanya. Bobu alichonisaidia mimi ni kunikanda kwenye mabega tu na hakuna kitu kingine ambacho kimeendelea. Hakuna seksi ambayo tumefanya. Baada ya hapo usiku ulivyoingia, Bobu aliniacha mimi nilale kwa sababu siku nilikuwa nimelewa sana. Kwa hiyo sikujua nini kimeendelea. Nililala na nilikuja kuamka ni asubuhi kumekucha na hakuna chochote ambacho kiliendelea. Hivyo naomba nikutoe shaka juu ya hilo. Mimi na Bobu tulishamalizaga. Mimi sina mapenzi naye na wala sideti naye. Nimekuja hapa ni kama rafiki. Lakini Jennifer akamwambia hivyo unavyoongea uko sahihi kweli? Akamwambia niko sawa. Mimi ni mwanamke mwenzio, mpaka nimekuja kuomba hapa msamaha na kuambia kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu. Na ndio maana nilivyoambiwa kwamba wewe ni mke wa Bobu nimeumia sana, nikakutafuta ili nije nikuombe msamaha na nikutoe hofu, kwa sababu nilijua tu kama mwanamke lazima wewe unajisikia vibaya. Unajua kitu ambacho kinamfanya Jennifer asiamini hili? Jennifer siku ile wakati ameenda mlangoni kuchungulia na kusikiliza kinachoendelea, alisikia kama kuna miguno ya mapenzi inaendelea. Usikute Bobu alichokuwa anakifanya ni kutaka tu kumuumiza Jennifer. Usikute aliplay hata ex. Jua tu wazi Jennifer atataka kufuatilia na kujua nini kinaendelea ndani. Lakini Ipeo akamwambia Bobu hajawahi kukuongelea wewe vibaya. Yaani Bobu akikuzungumzia wewe anakuzungumzia vizuri kabisa. Japokuwa mimi hakuniambia kama wewe ni mkewe, lakini alikopo tunapokuzungumzia wewe huwa anakuzungumzia katika engo nzuri, hajawahi kukuongelea vibaya hata siku moja. Mimi nadhani nyinyi wawili mtakuwa mna matatizo tu ambayo mnaweza mkakaa chini mkayazungumza. Mbona Bobu anakupenda wewe tu? Lakini pia hata mimi nilikuwa najua wewe unatembea na Austin. Hivyo Austin amenieleza kwa kirefu na nimeelewa sasa nini kinaendelea kati yako wewe na Austin. Kwa hiyo mnaweza mkakaa chini wewe na Bobu mkayamaliza. Hivi tutumie fursa hii kukaa na kuyaongea, kwa sababu mimi nikopo sijui na wewe ukopo hujui kinachoendelea. Yule ni mumeo, hebu kaeni chini muyamalize. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamwona Bobu akiwa amekaa na Austin. Lakini Austin akabidi amwambie Bobu, kwanza, Bobu, mimi sijawahi kutembea na mke wako na wala sijawaza kutembea naye. Najua mke wako ni mzuri, hilo hakuna doubt. Hakuna mwanaume yote ambaye atamuona Jennifer na asimtamani. Lakini Jennifer kwangu mimi ni kama dada, amenisaidia vitu vingi kimawazo na amenisaidia mambo mengi ambayo yalikuwa yananisibu katika mahusiano yangu. Jennifer pale kazini ni kama dada yetu na anatusaidia sisi kimawazo katika ushauri wa vitu vingi. Hivyo Jennifer amekuwa katika mstari wa mbele katika kunishauri mimi katika mambo yangu ya mahusiano, kwa sababu nilimueleza mahusiano kitambo sana, mahusiano yangu namna jinsi yalivyo na yanavyoendelea. Kwa sababu Jennifer ni mke wa mtu na niliamini yeye yupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, anaweza akanisaidia kimawazo. Ndio maana Jennifer kila siku nimekuwa nikija kwake ili kupata ushauri na wala sio kitu chengine. Kusema kweli napata ugumu sana kuamini kama kuna wanawake waadilifu sana kama mke wako, hasa katika umri wake. Yaani mkeo ni mtu mwadilifu sana, ni mwanamke ambaye anaheshimu na anapenda sana ndoa yake, na ndio maana mimi napenda kujifunza kutoka kwake.
Bob, hivi vuta picha wewe ingekuwa ni mimi. Hivi unaweza kutembea na mwanamke alafu ukaja kulala kwenye nyumba ambayo ni ya mume wake? Yaani uje kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio ulale. Hilo swali linawezekana kweli kwa akili tu ya kawaida? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo tu na sio kwenye kitu chengine. Bob akamuuliza, hasa kwa nini unaniambia haya leo na huko hapa takriban wiki nzima? Austin akamwambia, mimi nisingeweza kuongea na wewe kirahisi hivyo kwa sababu ya situation ulizokuwa unazipitia. Ulikuwa ni mtu mwenye hasira sana, hivyo nikasema nikupe muda, ipo siku tutakaa chini na tutayazungumza. Naomba nikwambie kitu kimoja Bob, naamini mke wako anakupenda sana, na hata hivyo Ipe aliniambia wewe na yeye hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, hivyo kaeni chini wewe na mke wako muyazungumze, hili linawezekana. Mkeo popote pale atakapokuwa amekuwa akikuheshimisha sana wewe, hajawahi kukuzungumzia vibaya hata siku moja. Hivyo ushauri wangu, kaa chini na mkeo muyamalize, hili yote linawezekana bro. Mimi hayo ndo alikupo maneno yangu, wala sina kitu chengine cha kuongea. Nikutakie siku njema. Basi Bobu baada ya kuambiwa maneno yale akawa amekaa na tafakari, anafikiria, je, ni uamuzi gani ataufanya? Anarudi vipi kwa mkewe Jennifer na kumweka chini na kumwambia na akamuelewa. Lakini pia mawazo hayo hayo yapo kwa Jennifer. Jennifer naye alikuwa anatafakari kile alichoambiwa na Ipeo kwamba akifanyaje, atafanyaje, atamweka vipi chini mpenzi wake na atamwambia ili kuyamaliza haya. Kwa hiyo kila mtu amekuwa kwenye mawazo. Ngoja tuone nini kitaendelea. Basi Ipeo pamoja na Austin baada ya kumaliza kile walichokijadili, kila mtu alichukua nafasi hiyo kwenda kumwambia mwenzie na kumuelewesha kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea. Hivyo basi wawili hawa warudishe uhusiano wao wa zamani. Kwa hiyo Ipeo akawa anamuuliza, vipi uliongea naye? Akaambia nimeongea naye. Amesemaje? Amenisikiliza na amenyamaza tu kimya, hivyo naamini amenielewa, na pia nimemshukuru pia kwa wakati wote ambao mimi nimekupo hapa. Hivyo ngoja tuwaache wawili hawa kwa muda, hatimaye na hili watalimaliza tu. Basi sisi tuendelee na maisha yetu. Basi huu ndio ulikopo muda wa Ipe pamoja na Austin wakarudisha upya maisha yao ya zamani. Akawa anamwambia, vipi, umemisi vitu vingi kutoka kwangu? Ambaye nimekumisi sana mpenzi wangu. Basi tuchukue muda huu kwenda kutembea tembea kidogo, tuache Bob pamoja na Jennifer ili waweze kumaliza matatizo yao. Basi wawili hawa wakarudia. Basi bwana, hakuna lenye mwanzo linaokosa kuwa na mwisho. Bob akiwa amekaa na kutafakari pamoja na Jennifer, ikabidi mwanaume ajisogeze kwa mpenzi wake ajaribu kuzungumza naye. Jennifer akiwa amekaa anaangalia TV, Bob akaja. Jennifer akawa anamwambia Bob, unaweza ukabadilisha channel yoyote ambayo unataka kuangalia, mimi niko sawa tu. Lakini Bob hakuwa na maneno mengi ya kuongea, akawa anajiboboja boboja, hajui wapi ataanzia. Lakini mwanaume ni mwanaume tu. Akawa anamuuliza, vipi siku yako imeendaje? Hili halijawahi kutokea tangu wagombane mpaka hii leo, ni mwezi mzima. Jennifer akamwambia niko sawa, sijui wewe. Jamaa akamwambia mimi niko sawa tu. Nikwambie kitu, wote kwa pamoja sauti ziligongana, kila mtu alikuwa ana shauku ya kumwanza mwenzie na kumwambia kile kilicho moyoni mwake. Lakini mwanaume akamwambia ladies first, unaweza ukaanza kuongea. Jennifer hakuchukua muda, akawa anamwambia naomba nikwambie kitu kimoja mume wangu. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea katika hii nyumba, kuanzia siku ya kwanza tumegombana mpaka kufikia hapa. Naamini yote yalikuwa yanaendelea ni wivu tu. Mimi nakupenda na ndio maana nikupoa yote yanatokea. Huyu ni shetani tu amejaribu kuingia kati yetu na kufuruga maisha yetu, lakini naamini hakuna lenye mwanzo linaokosa kuwa na mwisho. Hivyo hata vikombe kwenye kabati huwa vinagongana. Naomba unisamehe sana mume wangu kwa yote nilokufanyia. Naamini nimekuvunja sana moyo kwa yote nilokufanyia. Mtoto wa kike alijimaliza, aliongea kila kitu kilichokuwa katika moyo wake. Alimwambia mpenzi wake kila kitu, alimwomba msamaha kwa yote ambayo alikuwa amemfanyia kuanzia siku ya kwanza anagombana mpaka kufikia hapa. Lakini kidume alilainika bwana, naye akajivuta. Bob akawa anamwambia mke wake, haya yote yaliyotokea, inawezekana mimi ndo chanzo kabisa cha haya matatizo. Najihisi mimi ni mkosefu kuliko hata wewe. Yaani wewe unaona kama umenikosea, lakini mimi naona nimekukosea mara mia. Hivyo naomba unisamehe sana mke wangu. Nimekuonyesha mambo mengi sana ambayo yamekuumiza, na nikupo naona moyo wako unavutapatapa. Naona kama wewe huna makosa, basi mimi naomba unisamehe. Nakupenda sana mke wangu. Haya niliyoyafanya hayatojirudia tena. Naomba unisamehe, nakupenda mke wangu mzuri. Basi maisha yakaendelea bwana. Hatimaye ugomvi ukaisha ndani ya nyumba. Jennifer pamoja na Bob hatimaye wanarudiana tena na kuwa mke na mume. Maisha mapya yakaanza, furaha ikarejea tena ndani ya nyumba. Maisha mapya yakaanza bwana. Kama nilivyokuambia, hizi movie sio za kuangalia, kuna muda inabidi ujifunze kitu.
Kwani mwenzangu na mimi Mtanzania hapo katika swala la kugawana mali, mbona muda tu ingekuwa watu washaachana, yani kila mtu angekuwa ashakufa na chake. Basi Bob akamwambia ngoja nirudishe pete zetu ambazo tulikuwa tumezivua kwa muda mrefu. Basi Bob akatoa pete za ndoa na wakazirudisha tena kwenye vidole vyao na kuanza maisha mapya. Wife alikuwa anacheka sana, yani ili tabasamu hajalitoa kwa muda sana. Bob akatoa pete zake na akamwambia, pete hizi ndio funguo wa maisha yetu, hivyo basi tukizitoa kwenye vidole vyetu basi tutakuwa tumeacha mlango wetu wazi na kila mtu anaweza kuingia kwa anavyojitakia. Ngoja tuone nini kinaendelea sasa. Movie imefikia patamu bwana. Basi punde si punde Ipeo pamoja na Austin na wao wakawa wanarejea. Wanamkuta Jennifer pamoja na Bob tayari wamesharejea kwenye furaha yao ya siku zote. Bob alikuwa na machache ya kusema, akawa anawaambia jamani, naomba mnisikilize. Nasema nipende kuwashukuru kwa kufanikisha kurudisha mapenzi yetu na furaha yetu upya. Ni shetani tu alijaribu kuvuruga maisha yetu, lakini naamini Mwenyezi Mungu amesaidia na leo tumerudiana tena. Hivyo nipende kuwashukuru sana. Basi Austin naye alikuwa na machache ya kuongea, akanaambia guys, nashukuru sana Mwenyezi Mungu amefanikisha leo hii na nyinyi mmerudiana na mna furaha tena. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa muda wenu ambao mmeniruhusu mimi kuwa katika nyumba hii. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa kupata fursa nyingine ya kurudiana na malaika wangu Ipeo. Bila hapa mimi nisingerudiana naye, maana sijui ningekutana naye wapi tena. Nimefurahi sana kuona rafiki yangu Jennifer amepata furaha tena na mpenzi wake, tena mume wake ambaye amemuoa kwa pete ya ndoa. Naamini penzi lenu litang'aa. Pia Mungu atubariki na sisi tuweze kufikia katika hatua nyie ambayo mmefikia. Mungu awabariki sana. Bob akawachekesha akasema kwa pamoja tuseme mapenzi yetu yananyesha. Basi wakatoka zao nje kwa ajili ya kwenda kutembea tembea. Basi wakawa wanatoka zao nje kwenda kurefresh mind. Wakiwa wanatoka nje tunamwona ndugu yetu Kamanda leo akawa anashangaa kwamba hawa jamaa imekuwaje? Wamekuwa wakiishi kama chui na paka. Sasa mbona leo kama wanaongozana ongozana? Anataka kuwauliza lakini haya. Kama bado huja subscribe basi subscribe ili uweze kujipatia movie zingine kali. Kuanzia kesho tutadondosha movie nyingine kali inayohusu mapenzi. Huu ni msimu wa wapendanao bwana, kwa lazima tulete movie kali na zenye kufurahisha na kuhuzunisha pia. Asante sana kwa kuwa nami. Chao.